Walikuwa watumwa katika nchi ya Misri.
God told Pharaoh through Moses, let my people go.
Mungu akamwambia Farao kupitia Musa, waache watu wangu waende.
But Pharaoh hardened his heart.
Lakini Farao akafanya moyo wake kuwa mgumu kila mara.
Time after time after time. Finally, the Lord said to Moses, now I'm going to do something that Pharaoh cannot resist.
Hatimaye Bwana akamwambia Musa, na kwenda kufanya jambo ambalo Farao hawezi kukinzana nalo.
God said, Moses, I want to tell you a secret.
Akasema, Musa, nikwambie siri, usiku huu
Tonight, there is coming into the land of Egypt
nchi yote ya Misri itajiliwa na roho ya mauti,
a spirit of death. And that spirit of death is going to visit every home.
na roho hiyo ya mauti itatembelea kila nyumba,
And in every home there is going to be death.
na patakuwa na kilio cha mauti kwenye kila nyumba, uharibifu utakuwepo, kutakuwa na vilio na maumivu.
There is going to be destruction. There will be cries of pain and suffering. But God said, Moses, I want you to be safe.
Kwa sababu Musa, nataka wewe uwe salama
And I want the children of Israel to be safe.
na nataka wana wa Israeli wawe salama.
And so here is what you must do.
Hivi ndivyo utakavyofanya.
Take a lamb,
Chukua mwana-kondoo
a spotless lamb,
asiye na doa lolote, ichinje.
kill it, and take the blood of that lamb,
Chukua damu ya mwana-kondoo huyo,
put it on the door of your house.
weka kwenye miimo ya nyumba zenu,
And when I see the blood,
na nitakapoona damu
I will pass over you.
nitapita juu ya nyumba hiyo, sitaharibu.
Hallelujah.
Haleluya!
And so that night the children of Israel put the blood of the lamb on the door of their house.
Kwa hiyo jioni hiyo wana wa Israeli wakaweka damu ya kondoo kwenye miimo ya nyumba zao.
And in the homes of the Egyptians there was screaming, there was pain, there was death.
Katika nyumba za Wamisri kukawa na vilio, mayowe na mauti.
But inside of those homes marked by the blood of the lamb,
Lakini katika nyumba hizo zilizowekwa alama ya damu ya kondoo kulikuwa na amani, kulikuwa na usalama.
there was peace. There was safety. Hallelujah.
Haleluya!
Now let me tell you what that story was all about.
Nikuambie hiyo habari ilimaanisha nini?
That story was a picture that God was giving for us tonight.
Habari hiyo ilikuwa ni taswira ya picha ambayo Mungu anatupa jioni hii.
Because thousands of years after that happened,
Maana miaka ya maelfu mengi baada ya tukio hilo,
God sent his own son into the world.
Mungu akamtuma mwanawe pekee ulimwenguni.
And when John the Baptist, who was the last prophet of the Old Testament,
Na Yohana Mbatizaji alipokuwa mfalme, nabii wa mwisho duniani,
he saw Jesus coming to him.
alimwona Yesu akimjilia.
And this is how he introduced Jesus.
Ndivyo hivyo alivyomtambulisha Yesu.
Behold the Lamb of God.
Yohana anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu.
My friend, listen to me tonight.
Rafiki yangu nisikilize jioni hii.
Jesus is the Lamb of God.
Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu.
And tonight, you will be marked by the blood of Jesus.
Na jioni hii utawekewa alama ya damu ya Yesu,
And no witchcraft curse will touch you.
na hakuna laana ya uchawi itakayokugusa.
No devil will touch you.
Shetani hata kugusa, utalindwa.
You will be protected. Say amen.
Sema amina.
You know, wherever I go in Africa,
Popote niendapo Afrika,
there is one group of people that does not like me. Do you know who they are?
kuna kundi la watu wa hawanipendi. Unajua ni lipi?
Do you know?
Unajua?
They are the witch doctors.
Yaani ni waganga wa kienyeji.
And do you know why the witch doctors don't like me?
Unajua kwa nini hawanipendi?
Because when I come into their town, they lose their business.
Waganga wa kienyeji hawanipendi kwa sababu ninapokuja kwenye mji wao biashara yao inaharibika.
Because after the people receive the power of Jesus into their life,
Maana watu wanapopokea nguvu za Yesu katika maisha yao
they don't need the witch doctor anymore.
hawahitaji tena waganga wa kienyeji.
Hallelujah.
Haleluya!
If you are a witch doctor tonight, maybe you are here to put a curse upon me.
Kama wewe uko hapa jioni hii ni mganga wa kienyeji na unajaribu kuniloga, usipoteze muda wako.
Don't waste your time. Witchcraft curses don't work on me. They don't work. They don't work.
Uchawi haufui dafu kwangu.
I am not afraid of any curse.
Siogopi kulogwa.
I am not afraid of Any witch doctor.
Siwaogopi waganga wa kienyeji wala wachawi.
Do you know why?
Najua kwa nini?
Because I have been marked by the blood of Jesus.
Ni kwa sababu nimewekewa alama ya damu ya Yesu.
Hallelujah!
Haleluya!
I was in a city in Nigeria.
Nilikuwa kwenye mji mmoja Nigeria,
I was preaching in a crusade like this.
nahubiri kwenye mkutano kama huu.
And there was a lady who came to the meeting one night.
Kuna mwanamke alikuja kwenye mkutano jioni moja.
The pastors told me about her.
Wachungaji wakanieleza habari zake.
They said, this lady is a witch doctor.
Wakaniambia, mama huyu ni mchawi
And she is so powerful
na ana nguvu sana,
that when she puts a curse on people, they will die.
anapokuloga lazima utakufa.
In fact, one pastor told me, he said, I know 10 people that have died after this woman cursed her.
Mchungaji mmoja akaniambia, na wafahamu watu 10 waliokufa kwa kulogwa na mwanamke huyu.
And so this woman,
Kwa hiyo mwanamke huyu
she came to the meeting that night to put a curse upon me.
akaja kwenye mkutano jioni hiyo ati aniloge mimi.
I was preaching like I'm preaching to you now.
Nilikuwa nahubiri kama ninapohubiri kwako sasa.
And she was standing over on this side of the crowd.
Akawa amesimama upande huu mwa mkutano.
And while I was preaching, she had all her juju.
Nilipokuwa nahubiri alikuwa ameshika vitunguri vyake vyote.
I don't know how it all works,
Sijui inafanyaje kazi hivyo vitunguri, lakini alikuwa anavikoroga tayari anitupie maroho yake.
but she was getting ready to put that curse upon me. I didn't even know she was there.
Mimi wala sikujua alikuwa pale, lakini nikasikia kitu.
Suddenly I heard something. It sounded like this.
Ilikuwa sauti kama hii,
Just like that.
namna hiyo.
I looked, and she was wiggling on the ground like a snake.
Nikatazama, na alikuwa anajiviringisha chini kama nyoka.
And there was white foam coming out of her mouth.
Mapovu meupe yanatoka mdomoni mwake.
You know what I did?
Najua nilichofanya?
I just kept preaching.
Mimi niliendelea kuhubiri.
The pastors took her behind the stage.
Wachungaji wakampeleka nyuma ya jukwaa, wakakemea mapepo yatoke, wakamuongoza kwa Yesu, akawa Mkristo.
They cast all the devils out. They led her to Jesus. She became a Christian. And then they brought her to me on the platform, right here.
Walipomleta hapa kwenye hapa juu hapa,
She stood right here. And she looked at the people, and this is what she said.
akawatazama watu akasema hivi,
She said, Evangelist, I came here tonight to kill you.
akasema, mwinjilisti, nilikuja hapa jioni hii nikuue,
But instead, I have become a Christian.
badala yake nimekuwa Mkristo.
That's not all.
Hakuishia hapo,
And she said, let me tell you why I am now a Christian.
akasema, ngoja nikwambie kwa nini nimeamua kuokoka kuwa Mkristo.
Because tonight I have learned that your Jesus is more powerful than my juju.
Akasema, kwa sababu nimegundua jioni hii ya kuwa Yesu wako ana nguvu zaidi ya vitunguri vyangu.
Hallelujah!
Haleluya!
I am not afraid of the devil. The devil is afraid of me.
Mimi simuogopi Ibilisi, Ibilisi ndiye anayeniogopa mimi.
Not because I'm so big.
Sio kwa sababu mimi ni mkubwa, sio kwa sababu nina nguvu sana, sio kwa sababu ya akili zangu,
Not because I'm so strong. Not because I'm so smart. But because I have been marked by the blood of Jesus.
ni kwa sababu tu nimewekwa alama na damu ya Yesu.
And tonight you will be marked by the blood of Jesus too.
Na wewe jioni hii utawekwa alama ya damu ya Yesu.
Hallelujah!
Haleluya!
I think it will happen like this.
Najua itatokea hivi.
Tonight,
Jioni hii
you'll be walking home.
utaenda nyumbani.
Are you listening?
Unanisikiliza?
And as you come around a corner,
Na utakapofika penye mtaa mmoja,
there will be three demons in the darkness.
kutakuwa na mapepo matatu kwenye giza.
One big demon and two little demons. One big one, two little ones.
Mmoja mkubwa pepo na mapepo mawili madogo.
And the big one will be teaching the little ones.
Na yule pepo mkubwa atakuwa akiwafundisha wale wawili wadogo,
He will be telling them how to put curses upon people,
akiwaelekeza namna ya kuwatupia watu laana,
how to torment people with fears and tears,
namna ya kuwatesa watu kwa hofu na machozi,
how to put sickness and disease on them.
namna ya kuwawekea magonjwa na maradhi.
And you will be coming around the corner in the darkness.
Alafu wewe usiku kwenye giza utakuja kwenye kona ya mtaa huo,
And that senior demon will say to the juniors, get ready, get ready.
alafu wale mapepo wadogo watamwambia yule mkubwa, yule mkubwa ataambia wale wadogo, kaa tayari, kaa tayari, kaa tayari, Tutakwenda kumshambulia.
We are going to attack. And then you come around the corner and they look.
Alafu unapofika pale wanatazama,
And that senior demon says, wait, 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 stay here.
alafu yule pepo mkubwa anasema hey, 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 subiri, subiri, subiri.
And then he will begin to teach them.
Alafu ataanza kuwafundisha tena.
He will say, do you see that person?
Unamwona mtu yule, atawaambia,
Do you see that mark upon them?
mnaona ile alama iliyo juu ya maisha yao?
Do you know what that is?
Unajua maana yake ni nini?
That is the blood of Jesus.
Hiyo ni damu ya Yesu.
And then he will say, whenever you see a person with that mark,
Yule pepo mkubwa atawaambia wale wadogo, popote mnapomwona mtu mwenye alama ya damu ya Yesu, msimguse, msimguse, msimsogelee, msimguse.
don't touch them. Don't touch them. Don't touch them. Don't touch them. Because if you touch that person,
Maana ukimgusa mtu huyo,
in the next moment,
yaani muda utakaofuata,
1,000 angels will pounce upon you.
maelfu ya malaika watawaangukieni.
Because we are not allowed to touch anyone.
Maana haturuhusiwi kumgusa mtu yeyote.
Anyone. Anyone. Marked by the blood of Jesus. Hallelujah.
Maana haturuhusiwi kumgusa mtu yeyote aliye na alama ya damu ya Yesu. Haleluya!
The blood of Jesus protects us. Say it protects us.
Damu ya Yesu inatulinda. Sema inatulinda.
Hallelujah.
Haleluya!
So number one, the blood of Jesus cleanses us.
Jambo la kwanza, damu ya Yesu inatutakasa.
Number two, the blood of Jesus heals us.
Namba mbili, damu ya Yesu inatuponya.
Number three, the blood of Jesus protects us.
Namba tatu, damu ya Yesu inatulinda.
And I have one more. Can I give you one more?
Jambo moja zaidi nikupe, ni sawa?
Is it okay? Number four, the blood of Jesus purchased us.
Namba nne, damu ya Yesu imetununua.